Kazi ya tablighi, hatuzungumzi kazi, tunazungumza jamaa. Hii misingi sasa nitaitaja kwenye kitabu cha bwana mmoja anaitwa Mahmud Ashraf. Huyu bwana ameandika bahthi yake inaitwa Jamaatu Tablighi wa Da'wati Manhajan wa Ta'sila. Hii bahthi yake imesimamiwa na al-Mushrif al-Ustadh Dr. Muhammad Nabili Al-Umari, na hii amefanya bahthi ya masters, yani magister, katika kulia ya dirasati al-ulya katika jamia ya Ordania, Ordon. Huyu bwana ameandika hichi kitabu ili atetee, anaona hii jamaa yasemwa sana, kwa mwenyewe akaamua kufanya bahthi yake akaandika. Kwa huyu ni mtetezi. Huyu bwana ametaja ile misingi ambayo iliyoasisiwa, kwa sababu yeye anasema kisoma katika mukaddima, amekwenda kukaa kabisa katika Nidhamuddin pale Delhi yenyewe, markazi ya tabligh iliyoasisiwa, ile mbegu mbovu ya kundi hili la kisufi ilipoasisiwa na Muhammad Ilyas katika Nidhamuddin Delhi pale, huyu alikwenda kwa akakaa akauliza akapewa rasail na kadha, ndo akatoka na hii natija. Kwa anaeleza ule utaratibu waliokuwa nao hawa mabwana, kwa maana hili kundi huu utaratibu. Katika faslu ya 3 kurasa wa 68 anasema almanhaju ad-da'wi inda jama'ati at-tabligh wad-da'wa, manhaji ya kidawa katika hili kundi la jamaa ya tabligh na da'wa. Almabhath alawwal manhajuhum alilmi fi ad-da'wa, wana manhaji yao ya ilmu katika da'wa. Huyu bwana akaanza kueleza almatlab alawwal almanhaj alilmi ad-da'wi at-ta'lim al-'am. Kuna kitu anaita ta'lim, kuna ta'lim iko am na kuna ta'lim khas. Na kwenye hii taalimu kuna taalimu alfardi, wengine wanaita infiradi, ni wana tamko lao, yani hao wana matamko yao yale ya kitablighi, tablighi kutoka huko infiradi. Huu ni utaratibu, kuna taalim alfardi waljamai. Wanasema Sheikh Muhammad Yusuf Al-Kandahlawi, huyu bwana anamnukuu, inna Sheikh Muhammad Ilyas rahimahullah kana yuakidu ala darurati at-tamassuk bihadhaini shaklaini. Dharura maana ni lazima washikamane na huu utaratibu, sababu hawa wana talbisi za kipumbavu. Huu ni utaratibu, sio tahdidi. Mbona nyinyi mna thanawi na kadha? Hizi hoja zao batila, shubha zao kama vile kamathali al-ankabuti ittakhadhat baita wa inna awhana al-buyuti la baitul ankabut. Huyu amelazimisha huu utaratibu, ameweka kwa lazima, na siku 40, miezi minne ameitaja kwa watu wa Mewat kwamba hamwezi mkatengenea na hali zenu mpaka mtoke miezi minne. Kwa lazima amesema jamii haiwezi ikatengenea, na yamenukuliwa na Muhammad Ali Muhammad Imam katika Al-Umara Thalatha, na nayo na kitabu kipo. Huu taratibu yeye ni dharura. Hii taalimu unazoziona nao wanashikamana nazo, wakitoka lazima kuna taalimu saa fulani, taalimu ni lazima, haina kundi litalotoka bila kushikamana hizi taalimu, sababu amewekea hao mabwana. Na katika shakli alfardi kuna ilmu za masail na ilmu alfadail katika taalimu. Hawa wajinga maawamu, anaeleza hawa watakuwa ilmu za fadail tu. Hawa kwa kenda katika maawamu wataambia ilmu za fadail, kama watapata muda masail kwa wale watu waliosoma pembezoni, labda wenyewe wakikaa wana vikao vyao vya siri, zikana na vikao vyao vya wasomi wao kama wapo, eh? Lakini wakifika kwenye misikiti ni ilmu alfadail basi. Na ilmu alfadail kuna kitabu Fadailul A'mal cha Muhammad Zakaria, ambaye tumeona Muhammad Zakaria ni mtoto wa Muhammad Yahya, Muhammad Yahya ni mtoto wa Muhammad Ismail, Muhammad Zakaria amemuoa dada yake Muhammad Elias. Ni kijichama chao cha familia nikianzisha.
Kwa anasema shakli aljamai, sasa ile taalimu kwa watu wote, hapa ndio watapewa fadhail al-a'mal. Kwa huu ni utaratibu, ndio maana ukija msikitini ni fadhail, ukisimama Nabii Musa al-Ash'ari washatafsiriwa pale, wanasema hivi kwamba alafu watu waenda sawa. Anasema matlabu thani tariqatu allati ikhtaraha Sheikh Muhammad Ilyasa fi at-ta'lim, ana tariqa aliyoichagua, lakini anataja mwanzo kuna halaqatu at-ta'lim fi al-masjid lilkharijina fi sabilillah, kuna halaka ya ta'lim kwa wale waliotoka katika njia ya Allah. Tuna maelezo mengi, tunayo yule Ihtisham al-Hasan, namjua, ambaye yeye ndo aliyokwenda na Muhammad Ilyasa haji. Muhammad Ilyasa akaamua kubakia haji kwa baadhi ya masiku, akamtuma huyu, nenda kwa Muhammad Zakaria na hii barua mweleze, mpe ujumbe, mimi nitabakia kidogo huku. Huyu Ihtisham huyu ameukana utablighi, ndio khalifatul awwal wa Muhammad Ilyas. Hatunao pia maneno yake, tunao maneno yake, sio hawa hawajui jamaatu tablighi, hawa wamefuata tu, fuata mkumbo. Kuna halaka ya taalim kwa wale wanaotoka katika njia ya Allah wanavyodai wenyewe, na wamezitafsiri aya zote za fi sabilillah, zote ni kutoka, zote maana yake ni kutoka katika hii njia ya Muhammad Ilyasa. Kuna humo qira'atu ma tayassara min kalami sayyidil mursalin, wanatumia sana kitabu Riyadhus Salihin, wana wanavyoandika na ndio hivyo hivyo hao vitabu vyao Riyadhus Salihin tukitumia hivyo hivyo, sababu utaratibu wazee ni wazee kutoka India, Pakistan, Bangladesh, wazee wamwambia hivyo. Umma anaandika kitabu anachotumia ni Riyadhus Salihin cha Imam An-Nawawi, lisamai kalam al-wa'd wal-wa'id, maneno ya wa'd na wa'id. Na mule kuna kitabu cha bid'a hawasomeshewi hata siku moja, huwezi kumsikia kile kitabu cha Imam Nawawi akizungumza bid'a mule ndani na manhiyati na alokataza, huwezi kuwasikia. Huo ni mambo ya fadhail. Huo ndio utaratibu wao. Lakini kuna halaqatu ta'limi fil bait, kuna utaratibu wa nyumbani pia wanao, wamewekewa kwamba nyumbani kuna utaratibu wa taalimu ambao utaendelea huko nyumbani. Bwana ameutaja. Almanhaj alilmi ad-daris almuntazim. Kuna sasa kuna taalim khas, hawa wana pia wana vyuo vyao kama kule South Africa na taalim khas, na kwenda sasa unapewa ule usufi, maturidia, washaira na kadha. Wakirudi humo unaona itikadi zao za kiashaira tu basi. Ile ni taalim khas. Kuna watu wanachagua yuko South Africa ambao vyuo vyao vya kihanafi wanapokwenda. Hizi ni taalimu khas bwana amezitaja kwa vile anaeleza utaratibu wa hili kundi. Lakini ametaja kuna manhaji ilmi baada wafati Sheikh Muhammad Ilyasa, kadhalika ameueleza. Almabhath athani alwasail alasasiya fi da'watihim wa asalibiha, wasail za kimsingi, yani njia asasia katika da'wa zao na asalib zao. Ubana matlabu alawwal anasal wasail allati ikhtaraha Sheikh Muhammad Ilyasa fi at-tabligh wa ad-da'wa, wasail aliochagua Muhammad Ilyasa, japo sisi tumeona mwenyewe amepewa wapi, kwenye ndoto. Yeye anasema sikuweka hii misingi mwenyewe, bali nimefunuliwa na nimepewa na nikalazimishwa, lazima niifanyie kazi. Anasema ya mwanzo almasjid, msikiti. Ili jambo la msikiti lina maelezo yake kwa wao, na haina maana sisi tutapinga kwamba msikiti ni sehemu kituo cha ilmu la wakadha, lakini kwa vile huyu bwana aliofunuliwa amepewa msikiti na kazi za msikiti, ambao kuna kazi za msikitini zitakuwa zifanyike. Lakini anaeleza kuna nadawat wal ijtimaat, kuna ijtimaa. Haya majitimai mnawasikia Fuoni, Pemba, Gongo la Mboto, haya yametoka kwa muasisi. Ijtimaa zitakuwa ziwepo na wanaziasisi sasa hivi. Kule kwetu Pangani pia washaileta, kila mwezi wa tatu hivi wanajitimai siku tatu, wakaa mule na itikafu zao, wanaswali usiku, wanafanya hivi, wengine watu wa mawaidha, wakimaliza hapo wanaratibu makundi tena ya kutoka. Lakini kuna atafarrugh almuwaqqat. Kuna Kuna tafarrugh hiyo almuwaqqat ambayo yana maelezo hawa waliotoka wanajua kutafarragh, tutatakiwa tafarragh. Kuna ziaratu nas, kuna kuwazuru watu. Ndio maana kwenye misikiti ya matablighi pana madaftari, wanaulizana alfajiri, jana ulimfuata yule, wanajaza, wana madaftari pale, wameelekezwa wafanye utaratibu, wameelekezwa. Lakini kuna suhbatu salihin, kuna jambo la kusuhubiana na watu wema. Jambo la tano, alkhuruju fi sabilillah, na huu ndo uti wa mgongo wa hili kundi. Alal aqall watakuwa watoke siku 3, alafu kuna miezi 4 waweza kutoka siku 7, pia 10 wanaandika, lakini kuna miezi 4, kuna siku 40, miezi 4. Na kutoka ni lazima watoke makundi, lazima watoke makundi. Na haya ameeleza Muhammad Ilyasa, jambo la kutoka makundi ni katika dharura, anasema ni mambo ya lazima ya utaratibu aliyopewa. Lazima watoke kwa makundi, wanatakiwa watoke kwa makundi, waende wakafikishe ujumbe huko. Sikilizeni, anasema katika kipengele cha 92, qala inna fi tariqatina. Anasema hivi nani? Sio Abubakar, huwa Maulana Abubakar, Muhammad Ilyas aloasisi kundi lake. Anasema hakika katika hii njia yetu, khuruj aljamaati lidini ba'idan an buyutihim laha ahamiyatun khassa. Jambo la kutoka makundi hivyo wanapotoka, utaratibu huu haukuwepo kabla ya kuzaliwa Muhammad Ilyasa mpaka wakati wa bwana Mtume. Hatujaona wakati wowote Mtume alitoa kundi hili, nenda Kuba, mkikaa pale siku 3 msikiti ule, mpike mle, mtoke mzuke kwenye majumba pale, jaula jioni na kadha magharibi, hatujaona. Wala wakati wa Abubakar wala wakati wa Umar, au nendeni kule Pakistani, nendeni Misri. Makundi yalitolewa saria na nini kwenye ghazawat, vita, si mambo haya. Au taalim tunaona tu alitolewa Musa peke yake. Mtume si kama hakuwa na masahaba wengine, walikuwa wako wengi, lakini kama Musa nenda Madina kafundisha watu dini. Lakini huyu anaona kutoka kwenye njia yetu ni jambo limebeba umuhimu pekee. Wafaidatuhu alkhassa hiya anna ash-shakhsa yakhruju min al-bi'ati ad-da'ima. Na faida yake anasema kwamba mtu anatoka katika mazingira yale aliyoyazoea ya kila siku, aljamida, mazingira ambayo yameganda, yani sio mutaharrik, ila albi'ati aljadida as-saliha almutaharrika. Akaendelea kusema, lakini msikilizeni bwana anaposema. Waqala ash-shaykh rahimahullah Muhammad Mandhur an-Na'mani, au sio? Anasema na amesema Sheikh Allah mrehemu, inna hadha as-safara, huku kusafiri wanakosafiri, yahmilu bidakhilihi khasaisa al-ghazawati. Unaelewa? Huku kusafiri ndani yake kumebeba zile specific za vita. Khasais nini? Al-ghazawati. Unaelewa? Falidha narju an yakuna al-ajru aidan mithlaha, pia taraji za malipo anasema yawe mfano wake, yani malipo ya kusafiri huku wanapotoka hivi kwa utaratibu huu, malipo yawe mfano wa nini? Wa kutoka kwenda kwenye vita, jihad, ghazw, qital. Hadha wa in lam yakun qitala, anasema hili ijapokuwa sio qital, ijapokuwa sio qital, walakinahu juz'un min ajzaihi, lakini huku kutoka huku wanaposafiri wao, hii ni sehemu katika sehemu ya qital, min haythu ba'd alwujuh, kwa upande wa sura nyingine, yani wajhu mwingine, wa in kana aqalla darajatin min alqital, ijapokuwa daraja yake ni ndogo kuliko qital, walakin min haythu alba'd, lakini kwa upande mwingine huwa a'la minhu, huku kusafiri huku wanakosafiri basi kuna daraja ya juu kwa upande mwingine kuliko ghazu au jihadi ya qital. Mwaelewa? Mpo? Sasa hivi dhawabiti hii khuruju nataka niizungumze sana hii, sababu hii ndio Ndio uti wa mgongo wa ile kundi kutoka. Na vile vile jaula, kuna ile jaula ile, kuna watu wanatoka alafu kuna mmoja azungumza msikitini, wale wanatafuta watu alafu wanakuja msikitini. Yote yameeleza. Huu ni utaratibu kawawekea mabwana. Hatujaona mtume kamtoa Abubakar, mnenda kazunguka walete watu, mimi hapa nafanya. Kwa wana jaula ya. Alafu kuna i'lan, kuna mtu akifika msikitini alitangaza kundi, kuna i'lan, mafanikio yetu. Huyu bwana yote ameyataja humu ndani. Mmeona kwamba Muhammad Ilyas anaona kutoka kumebeba khasais za nini? Za ghazawat. Ndio maana hawa hawaoni jihad. Unaona huu kishatoka na ile jaula wameeleza humu ndani, ile jaula kule kutoka ni sehemu ya kuingia vumbi, kama vile vumbi analoingia mtu katika jihadi. Ndio maana wanatoka wakati ule ili wapate vumbi lile. Na wakizungumza na mtu mnaona wanamweka kama kati, kama wanamzunguka. Ule ni utaratibu umeandikwa pia. Sidhania hawa Waswahili wa humu eti wameuzua. Ndio maana wakikaa na mtu na kuna dalili, kuna mutakallim, kuna amir, yote yametaja. Tablighi atingisha kichwa acheke. Si mmewekewa na bwana wenu? Tablighi mbele hapa atingisha kichwa tu. Bwana wenu kawekea hii misingi. Na asizungumze yoyote. Aliochaguliwa mutakallim ndo huyo huyo. Hakuna ruksa. Kwa vile sasa Sheikh amenambia hii ni silsila, kwa leo hatuwezi kumaliza utamu. Kwa tuzungumze hapa sasa, tungetaja zile maneno ya Muhammad Ilyas kuambia watu wa Mewat kwamba lazima watoke miezi minne. Lakini cha ajabu cha mwisho kabisa, cha ajabu ambacho nitamaliza nacho, na inshallah naomba Allah iwe ndio silsila. Muhammad Zakaria, msikilizeni na maneno yasema mwenye fadhail al-a'mal. Inna ar-rasula sallallahu alaihi wasallam kana qad qassama awqatahu athlatha. Anasema bwana mtume alikuwa amegawanya nyakati zake theluthi tatu. Yaqdi thulutha fi baitihi, theluthi moja ya mtume atumia nyumbani maa ahlihi, na wake zake. Wa thulutha yaqdi fi irsali aljamaat, na theluthi nyingine mtume alikuwa imaliza ya wakati wake kupeleka makundi. Kalia uongo wa Muhammad Zakaria. Wapi sira yote ya Rasul alikuwa akaa msikitini kama wao wana kiongozi na madaftari, kundi hili litakwenda na huyu na amiri wao huyu. Na una utaratibu hata wakitoka waende vipi, watembea waili waili, wanafuatana, yote yameandikwa. Sio vile wakitoka kama vile huku na huku, kama vile mke na mume. Huu ni utaratibu pia humu wameelekezwa. Yaani ni utaratibu huyu bwana amefunuliwa ndotoni na shaitani. Na yeye asema mtume, lakini shetani. Shetani kawachezea masufi wengi. Masufi wengi wana masi za kishetani. Sitaki kusema mambo mengi, lakini tunao baadhi ya watu. Mara nimeona msikiti umekatika vipande viwili, mara kuna mtu huko dukani nasikia sauti anambia masufi wana hiyo, wanachezewa na shetani. Sasa huyu bwana anasema eti mtume kuna theluthi, yani moja ya tatu ya maisha yake ya wakati wake aliugawanya kupeleka kwa ajili ya kupeleka nini? Makundi litablighi. Wa thuluth, na theluthi ya mwisho yakhlu fihi, bwana mtume alikuwa akikaa binafsi mwenyewe tu. Ile sasa pia kuna wakati wanafundishana, mtu anaweza kutaka peke yake kipembeni, mwingine mara ajilazimisha kulia. Wako mimi markazi yao 16 si nilikuwa ndo ninapooga bwana kwa tusoma. Bwana Imani anajua. Nilikuwa nakaa 18 mahdali. Kwa hii markazi yao ilikuwa ndo tunda tuoga. Tuingia siku ya Alhamisi, kuna Ijumaa ameitaja. Utaratibu mwingine upo wa Ijumaa, yani usiku wa Ijumaa. Kila Alhamisi wanakwenda markazi wanalala. Usiku kuna itikafu wanaswali, wamewekewa pia utaratibu. Wanao hawana. Wapi Rasul alikuwa kila Alhamis masahaba wanakuja na Allah msikitini? Wapi? Bid'a ma anzala Allah biha min sultan. Hizi ndio mabadi ambazo anasema amepewa, na tumeona maneno ni lazima wale wanaofuata kundi lazima wafanyaje? Wazichukue bikuwa. Si ndio? Kwa nguvu. Ndio maana hawawezi kuzikhalifu hizo. Sasa mimi naweka kiporo, nadhani Sheikh tumekubaliana tutangaziana tena labda mwisho wa Dhulqaada tukijaliwa, Kwa sababu Sheikh ana darasa siku hii, wale hapa kanipa fursa. Taendelea kidogo alafu matangazo yatatoka. Tunaendelea na part 2. Part 2 tunasoma hizi mabadi zote walizowekwa hizi. Ziko zimeandikwa na maneno mazito kama haya ambayo ya uongo ya kumzulia Rasul alayhi salatu wasalam kwamba mtume alifanya hivyo. Anasema Muhammad Yusuf, sikiliza, walamma arada Rasulullah sallam an yashra fi da'wa, alipotaka Muhammad Yusuf, tumesema nani? Amiri wa pili wa kundi. Asema mtume alipotaka kuingia katika da'wa, yani fi dual, kupeleka katika miji mbalimbali na nchi almujawara ya jirani, raghaba an-nas fi khuruji thalathati ayyam, aliwaambia watu watoke siku ngapi? Tatu. Alio hao waongo, sababu katika kitu walichokuwa nacho kibaya ni kuzua uongo masufi, na ndio maana amechallenjiwa, lete hadithi hiyo imethibiti kitabu gani, kapokea nani? Kwamba mtume aliwafanyia targhibu, aliwaraghibisha masahaba zake mtoke siku tatu. Thumma qala lahum, kisha akamwambia ukhruju ila dual, nendeni, waalimu, nafundisheni, ala dhawi ma alimtum hahuna, kwa vile mlivyojifunza hapa na nyie tokeni siku tatu mkawafundisha. Tuletee vitabu vyote vya hadithi vipo. Kama kuna tablighi mmesema wahodari atasimama aseme haya maneno yametoka wapi, na haya yanapatikana katika kitabu Marqa'u Yusufi cha huyu anaelezwa huyu Yusuf mwenyewe, Muhammad Yusuf, sababu hii Muhammad tumesema ni title, ukurasa wa 80. Na amesema Sheikh Muhammad Ilyasa mwenyewe, wan-nasihatu bin nafsi fi sabili tablighi huwa an yuhajiru min watanihi fi sabilillah. Hii ipo hata katika malfudhati hapa, naona wakati ni unakwenda kuyanukuu. Nasiha zake ni lazima watu wahame miji, watoke. وقال أيضا إنه كان لزاما على رسول الله أن يخرج من بيته ويخرج الناس في بيوته. Ilikuwa ni jambo la lazima mtume atoke na kuwatoa watu fi sabili tablighi. Irshadatu wa maktubatu Sheikh Muhammad Elias. Irshadatu, hivi ni vitabu vipo, miongozo na maktubati na yale aliyoandika Muhammad Eliasa kuwapelekea watu mbalimbali rasali. Sasa mimi kwa leo nitasimama hapa. Tumeona tu aliasisi kundi mwenyewe Muhammad Eliasa. Tumesema hatujasema kazi ya da'wa na tablighi, sio kwa tusomea aya kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira kuntum khayra umma ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayk ud'u ila sabili rabbika bil hikma. Aya zajulikanwa na aya ziliteremka kwa mtume na masahaba walifanyia kazi, lakini utaratibu huu Maulana Elias anasema mwenyewe kapewa kwenye ndoto, na ndio maana ukirudi hatuuoni utaratibu huu popote. Utaratibu wa kutoka makundi ya masahaba hatujawahi kuona. Mimi tunaomba nimalize ili tuingie uwanja wa maswali. Shahadatu Sheikh Ihtisham Al-Hasan Al-Kandahlawi Al-Dayubindi. Sheikh Ihtisham Al-Hasan Al-Kandahlawi زوج أخت Muhammad Elias, huyu ni mume wa dada yake Muhammad Elias. Muhammad Zakaria ni mume wa mtoto wa Muhammad Elias. Huyu Ihtishamu Al-Hasan Al-Kandahlawi huyu amemuoa dada yake Muhammad Elias wa khalifatuhu al-awwal, na ndio khalifa wake wa mwanzo. Khalifa sio amiri. Khalifa ni yule aliyokula bai'a, kuna daraja akafika katika ukhalifa. Sababu ni masufi kuburiyun, watu wa itikadi za makaburi, ndio maana wote wamezikwa msikitini. Sasa bid'a ya kuzika mtu msikitini au mbele ya msikiti imezuka lini? Imezuka karne ya tatu na vitabu vimeandikwa. Hakuna sahaba aliyozikwa mbele ya msikiti, hakuzikwa tangu hapo mtume, wala sahaba yoyote wala ahlu bait yoyote aliyochukua kwa mbele ya msikiti au ndani ya msikiti. Lakini hao kwa sababu ni watu wa ibada za makaburi na kutufu, Na mashayikh kama Sheikh Rabi amefanya utukutu mpaka akafika akayaona, yani sababu walikuwa watu wanazuona kama wanaelewa mpaka akayaona. Na kuna mwingine atoa ushahidi tu, bwana vipi, akamwambia hakuna sehemu uruhusiwi kuingia sehemu ile pale tu ndio ya dua, kama kuna dua yako pale. Sasa huyu tunazungumza, ndio maana sasa tumesema hatuzungumzi na hawa yoyote, twa challenge yoyote anayeweza kutu challenge sisi, a challenge kwa vitabu. Sawa sawa, hataki maneno mbona kuna mmoja alisema mbona sisi, mbona hivi. Sisi hatuzungumzi na nyinyi, tunazungumza na muasisi au muassisun, wale mashayikh walioweka kundi na misingi yake, na wenyewe wameandika vitabu na maamiri wapo, tutazungumza na hao. Anasema khalifatuhu al-awwal wa mu'tamiduhu al-khas وقد قضى مدة طويلة من حياته في قيادة جماعة التبليغ. Na huyu ametumia muda mrefu katika kuiongoza jamaa. Anasemaje? Inna da'wata al-munbathiq, hii da'wata al-munbathiqa iliyo pasuka min markaz nidhami din, dawa hii imepasuka, yani ile mbegu yake imepasuka pale katika nidhamu din Dahli. Laisa hasbi ilmi, anasema si kwa ile kiasi cha elimu yangu wa fahami, muwafiqan lilkitabi was sunna. Sikilizeni Ihtisham nan Al-Hasan khalifatu al-awwal liman li Muhammad Ilyas, ambaye zawju ukhti man Muhammad Ilyas alladhi qada muddatan tawilatan fi qiyadati ايش جماعة التبليغ. ايش يقول؟ Asema hii da'wa hii iliyo pasuka pale katika nidhamu dini pale, dawa hii kwa kiasi cha elimu nilokuwa nao na ufahamu wangu haijafikiana na kitabu wa sunna, wala bimanhaji mujaddid al-alf athani wala Shahi Waliyullah ad-Dahlawi. Yuko Shahi Waliyullah yuko huko, anasema pia haijafikiana na hao wa ulama al-haqq, na wanachuoni wa haki. Fa'ala al-ulama wal mashayikh. Ihtishamu al-Hasan mwisho bwana alitaraja kila anapokwenda hamna kitu, hamna kitu. Mara amiri kenda kaa kwenye kaburi alia, na haya yote tunayo na ushahidi. Vipi, mbona hivi? Anasema hili jambo au hii dawa hii iliyozuka hapo, yani kwa maana ya utaratibu huu haukuafikiana na kitabu wa sunna, na ni wajibu kwa maulama na mashekhe alladhina yaqumuna bihadhihi da'wati wat-tablighi an yaj'aluha awwalan, kwanza waijalie hiyo dawa kabla kulli shay'in wifqan lilkitabi was sunna wa wifqan li tariqati salaf as-salih. Allahu akbar. Ihtishamu al-Hasan anajua kwamba kuna tariqatu salaf as-salih. Anasema jambo la mwanzo watakiwa wafanye hivi. Sisi tutakusikilizia Bakari Maulana, tutakusikiliza wewe, tuache kumsikiliza alomuoa dada yake muasisi wa kundi lako, alokuwa khalifatul awwal wa Muhammad Ilyas. Ameishi muda wote ametizama, anasema hamna kitu, haiafikiani na kitabu wala sunna wala manhaji salaf. Na ni wajibu wa mashayikh warudi kwanza wairudishe hii dawa katika kitabu na sunna na iafikiane na tariqati salaf salih wa ulama alhaq. Wa hadha ba'idun an fahmi wa aqli jiddan, na hili liko mbali sana, msikilize, sababu hawa ni muqallidun. Na hata matablighi tu ukimwambia basi shekhe wewe ndio tunakutaka utoke, ukimwambia bwana hivi sio sawa, hii basi nyinyi ndio tunawataka nyinyi mtoke sasa kule mtuelekeze. Yani jinsi walivyokuwa na hila za kipumbavu. Yuko muhindi mmoja nilimwambia mimi siku moja, alikuwa anilingania, nikamtajia ile makaburi, akasema kweli yapo, sasa wewe ndio utoke twende kule ukakataze. Sasa huu msikilize anavyosema, anasema wa hadha baidu, na hili la wao kuirudisha dawa wakaafikiana na kitabu na sunna na tariqati salaf liko mbali sana, amfahami wa aqlin jidda. Basi mimi niishie hapa, lakini haya ana kitabu chake mwenyewe Ihtisham Al-Hasan amekiandika, kinaitwa Zandika Kaisirat Mustaqim. Sio kama ni enwani ya Kiurdi hiyo. Kuna kipengele kinatanbihi hapa ndo anaeleza.
Kiujumla, kama nitakufa leo, nilikuwa nataka nifikie hapa tu, nionyeshe umma kwa ushahidi kwamba hili kundi halikuwafikiana kabisa na kitabu wala sunna. Tuje siku misingi sita, kalimatu tayyiba, hiyo la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, tuitazame maana yake, kule kutoa itikadi alfasid katika moyo na kuingiza yakini sahihi. Na hili neno wanalikariri sana, ile maana yake wanaoizungumza hiyo la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, alafu achukuliwa shekhe azikwa msikitini. Kisikia kwamba hatulingani tauhidi, mbona tuna la ilaha illa Allah kalimatu tayyiba, hamjaielewa. Kama kasuku tutaweza tamka tu. Kama kweli Muhammad Ilyasa kaijua la ilaha illa Allah, atamchukua kaka yake Muhammad Yahya amzike msikitini? Kama Muhammad Yusuf kaijua kalima ya la ilaha illa Allah bimaanaha wa muktadhaha, atamchukua baba yake Muhammad Ilyasa amzike msikitini? Alafu watu wao wanazunguka pale na dua na kupa lipo na haiwezekani. Haiwezekani. Na wenyewe wakisema ukimwona mtu tablighi ashiriki shirki, ujue ni upungufu wake wa imani na udhaifu wake. Kwa kuna misingi mingi, wakifika wenyewe wanasema kwanza usikataze maovu. Hiyo tutakuja kuitaja, na tunao sauti zao kwa sababu tumezungumza nao hawa. Mimi nilikuwepo kiwango kule, waqul jaa al-haq wa zahaqa al-batil, ndo dalili yao. Kwa wanasema wao, wewe peleka tu zuri, baya litaondoka wenyewe. Na sauti ya yule Abu Muhammad alionakishiana na Abu Musa kule Kigamboni, wewe peleka tu, ukipeleka pale itaondoka. Lakini Allah anasema wa'budullaha wala tushiriku, amri na nahi wapo hapo. Wanasema wewe peleka tu. Watumia dalili pia, falyughayyiruhu biyadihi, maana ni kubadilisha lililokuwa bora. Kwa katika hikma ni kutokukataza, litaondoka wenyewe. Lini? Sababu kila siku mwazunguka kwenye misikiti hiyo ya makaburi, bidaa hizo hizo kila siku watu, sababu ampiti kwenye misikiti ya masalafi nyinyi. Kwa siku zote mpo humo humo, utawaona Mtoro, utawaona Manyema, utawaona misikiti ya bidaa kila siku, na hamlinganii watu katika tauhidi sahihi, katika wakataza watu shirki, kutaja bid'a hawawezi. Sababu watafanyaje? Wataleta farq. Haya yote mtakuja kuyasoma misingi waliowekewa na huyu bwana, na akasema njia ya taalimu iwe ya shekhe fulani na tarika ya dawa iwe yangu pia ya Mungu. Kuna shekhe amtaja taalimu, chukueni ya shekhe fulani Al-Kunkuhi, na mstiri leo Al-Kunkuhi huyo, alafu tarika ya dawa ni yangu. Kwa hiyo utaratibu wa taalimu ni wa huyo shekhe. Mimi niweke hapa bwana, mmekwenda mpaka dakika 20 shekhe. Kwa hiyo maswali inawezekana mengine ya mbele hayatojibiwa, tutakuja kueleza, na sijaeleza itikadi ya hawa mashayikh, wa illa hawa ni masufi, na Muhammad Ilyasa ana maneno ya kufru na ninayo hapa nilipo, na amefikia kuona kwamba matablighi katika wale wafuasi wake wanaweza kufanya hii dawa, wakajitolea wakashinda mitume alayhi salatu wassalam. Na ameanukuu Muhammad Aslam kutoka katika malfudhat, imo pia kwenye malfudhat, kwamba anawapa jitahidini hii kazi mwaweza kufanya nyinyi, Allah amchagua mtakaye, mkapita mitume, mkapita mitume. Wana maneno ya ajabu kabisa. Na walipokwenda kwenye kabri ya mtume, maneno aliyozungumza akaomba pale, yapo yote yamo. Katika bwana mmoja na washauri wanafunzi aliyefanya kazi kubwa, alienda kitabu hiki Jamaatu Tablighi Aqaiduha wa Taarifuha Ardun wa Naqdun, ana Dr. Abu Usama. Huyu bwana amenukuu maneno yote na nyuma ameandika maraji zote alizopitia kuyaandika maneno. Ameandika maraji za Kiurdun, Faris al-Kutub al-Urdiyya wa lugha ya Kiurd, Adabu Baiti Sunabre lisufi Muhammad Iqbal, Maktaba al-Madiniya Lahore, Irshadat Maktubat Muhammad Al Sheikh Iftikhar Faridi, Maktabatu kadha, Usul al-Shashi, Al-Furqan, ma hauna mehe sikunoho sunin si Kiurdi atueleze. Lakini bwana amenukuu vitabu hivi, amefanya bahthi Vitabu 85, na ni mtu wa Pakistani, ameandika kila kitu, itikadi yao kuhusu Khadri, itikadi yao kuhusu kasida ya Burda na kasida ya Hamzia. Hawa ni masufi total, hawana shaka, ni pure masufi, hawana shaka. Hawa wengine wamo maibadhi wafuata mkumbo wa kutoswali umeacha mikono lakini katoka na siku 40, wamo wengine Ansari Sunna, wamo mikumbo mikumbo, hatuzungumzi na hawa, lakini wenyewe hawana wasiwasi, ni masufi wasiokuwa na wasiwasi, ni Jashtia, Nakshabandia, Alqadiria, hawana wasiwasi na nyuradi wanazo. Na shekhe amehusia watu wadumu waisome Burda, na Burda ina kufuru ndani yake billah. Hayo yote tutayaweka viporo. Leo nilivyojua kwamba leo namaliza, nitaka kutaja tu dhawabit, alafu nitaje shubha moja tu, sababu haya yote mwisho wanakubali yamewekwa. Kwa sababu ni utaratibu tu, utaratibu upo. Kama nyinyi mna thanawi, ilikuwa leo nifikie hapa sasa nizungumze hichi kitabu kuna kina kazi yake hapa. Na kitabu hapa kimoja hichi kinaitwa Alhujaju Alqawiyatu ala anna wasail ad-da'wati tawqifiyya. Tuone kwamba wasila wa da'wa waweza vumbua. Sasa mwisho anakuambia huu ni utaratibu, na sauti yao pia tunao. Ni utaratibu tuweza kuweka lengo kufikia katika haya, kuna makusudio. Kwa huu ni utaratibu, hatuitakidi kama ni dini. Sasa tungeona huko. Alafu pia nilikuwa na kitabu chingine, kitabu sijapata kuona fi babiha katika kusoma kwangu. Sijasema hakuna, sijapata kuona. Kitabu kinaitwa Faslul Maqal fi Haqiqati al-Bid'ati allati tala hawlaha al-Jidal cha Dr. Jailani bin Khadar Amdan al-Ethiopi al-Arusi. Huyu bwana amefanya masters katika Jamia Madina al-Islamia. Hichi kitabu unachokiona bwana anaelezea bid'a tu. Tazama hii volume, hii kazi aliyofanya. Kwa ameeleza zile usul zote za kutaka kujua kwamba hii kitu ni bid'a. Sasa ilikuwa kuna kaida ndio tuhitaji jambo ambalo limeachiwa dawa kama bwana Mtume, ilikuwa mtu anaweza kwenda mwenyewe akalingania akaenda hivi kadha, jambo liloachiwa alafu akatokea mtu akaliqaid. Ndio ilikuwa hapa leo, ilikuwa ndo vumbi kama litoke, ilikuwa litoke hapa. Alafu tungeona ule utaratibu kwamba watu labda wasoma darasa Jumatatu au mwezi huu wanafunga, wanaodai wao, namna ulivyoelezwa na wanaochuoni na bwana Mtume alipoambiwa na wanawake ij'al lana yawman, tujalise siku moja tu na atika tu, kwamba yafaa kwenye taalimu kaeka masiku kadhaa na kadhaa ya kusomesha kwa sura hii, na kuna shuruti 4 tungezisoma, lakini sasa haya yote tunayaakhirisha sababu Sheikh amesema fursa itakuwepo mbeleni kidogo kidogo. Na shubha zao zote alhamdulillah nishazikata. Yule wa kiwango ninazo, wana yule mwisho alifikia kunya anye kuku akinyabata matata, wana yule ndo tulimpagawisha, wana yule mimi niliposoma hapa kapagawa, hawajui sasa la kufanya. Mwisho yule Abu Muhammad wa wapi wa Kigamboni, yeye ndo alikuwa MC, akaomba aache UMC aingie yeye pale.